Wa Mfalme Haile Selassie. Kwa hiyo ikawa klabu ya kwanza kupanda ndege kutoka Tanzania. Mwaka 1965, miaka 4 baada ya uhuru, Simba ilikuwa klabu ya kwanza kuchukua ubingwa wa Tanzania. Mwaka 1974 Simba ilikuwa klabu ya kwanza kufika semi final ya klabu bingwa Afrika. Mwaka huo huo 74 Simba ilikuwa klabu ya kwanza kuchukua ubingwa wa Afrika Mashariki na ya Kati. Mwaka 1993 Simba ilikuwa klabu ya kwanza kufika fainali ya CAF. Mwaka 2003 Simba ilikuwa klabu ya kwanza kutoka Tanzania kuitoa klabu bingwa ya Afrika Zamalek ya Misri. Mwaka jana Simba ilikuwa klabu ya kwanza kuvuka hatua za makundi za klabu bingwa ya Afrika. Mwaka huu tarehe 29 Januari Simba imekuwa klabu ya kwanza kufungua tawi bungeni katika nchi zote duniani. Records zinaongea. Tony, records zinazungumza. Takwimu, numbers don't lie, au sio? Haziongopi siku zote. Kwa hiyo sisi always tunakuwa wa kwanza, wa kwanza, wa kwanza. Na najua nyinyi mtafungua tawi, alikuwa ananong'oneza sisi tutafungua. Kwa hiyo mtaiga tu, usijali. Mheshimiwa Spika, nikuhakikishie tu sisi kwenye management na bodi ya Simba tumejipanga kwenye mradi huu kuhakikisha kwamba tunaongeza namba ya washabiki ambao watatambulika. Tunataka kutengeneza fan base, kujua mshabiki wetu yuko wapi, anapatikanaje na nini. Hatuwezi kwa ile kuendesha kizamani, lazima tujue nchi nzima sasa. Namba sasa hivi zinaonyesha Simba ina washabiki wengi kuliko timu yote Tanzania. Ukienda kwenye viwanja vya ligi kuu, sisi tunajaza zaidi kuliko timu yote. Kwa miaka 3 mfululizo, bodi ya ligi namba zao zimesema hivyo, statistics hazisemi uongo na Tony anajua. Lakini sio hivyo tu. Sasa hivi kuna jarida moja sitaki kuwatajia, lakini najua taarifa ambazo dodoso za kwanza. Wanasema umefanya research. Waingereza wanasema no research no data you have no right to speak. Katika kila watu 10, watu 7 Tanzania imegundulika ni washabiki wa Simba. Yaani ukikuta nafanyeni utafiti wako mdogo, we angalia waheshimiwa wabunge, angalia, uliza madereva wako, wasichana wako, angalia majirani zako, katika kila watu 10, 7 utakuta ni Simba. Kwa hiyo lazima twende na kasi ya ukubwa huo. Ndio maana tutazunguka nchi nzima kuhakikisha kwamba tunajenga washabiki wetu katika mfumo tuliokubaliana. Lakini kubwa, Mheshimiwa Spika, niwaambie hii club kubwa ina historia sana. Nimeona mama yangu Mama Sita mwaka 1982, yule pale Mama Sita kupitia mumewe wakati ule akiwa waziri wa ujenzi, waliipeleka Simba, mzee Sita aliipeleka Simba Brazil. Brazil, na akatuletea makocha wa kisasa. Kocha Kakunda, unawakumbuka makocha wenzio kutoka Brazil? Anaitwa nani nani? Ole Kakunda anakachemsha. Dr. Chegeni. Kuna makocha waliletwa hapa, walikuja na mfumo unaitwa Dragon na Samba. De Silva, yes you're right. Aliwaleta mzee Sita. Mama siku moja mzee Sita anambia, unajua huyu mama yako alikuwa anafua jezi za Simba. Kwa hiyo mama Margaret Sita alikuwa anafua, Simba ikienda mahali yeye anafua jezi. Yaani watu washafikia ushabiki wa aina hiyo katika nchi yetu. Yote ni kutokana na ukubwa wa Simba. Lakini tuwashukuru sana wabunge. Sisi Simba wabunge safari hatuna cha kuwalipa. Mmetuunga mkono kwa hali na mali. Kuna wakati mlikuwa mnatusupport, nakumbuka kina Sixtus hapa, tulikuwa tukipita kuna mikoani wakati ule Simba ina njaa njaa. Mheshimiwa Spika, unakumbuka vizuri. Napita hapa wabunge wanatuchangia hela ya mafuta. Wabunge hawa hawa kina Chegeni wote wanakusanyika, Kina Zubeda wanatupa lunch pale na wachezaji wangu, tunakata pori ili tunakwenda mpaka Mwanza. Sasa hivi Simba zaidi ya kilomita 300 lazima iruke, ladies and gentlemen. Yaani ikifika 300 tu ni wanaita ladies and gentlemen. Sasa hawa wabunge wametupa mchango hata tulipokuwa hatuna walikuwa wanatusupport. Tulianzisha group linaitwa Simba Headquarters, Simba HQ. Mwenyekiti wa grupu lile alikuwa Mheshimiwa Zungu. Wabunge wengi sana wa Simba walikuwemo. Kila mechi tulikuwa tunachanga milioni 5 kuwapa bonus wachezaji. Asilimia kubwa walikuwa wanatoa hawa wabunge. Kwa niaba ya Simba nawashukuru sana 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 sana, na mpaka leo wamekuwa na mchango mkubwa. Hata wewe Mheshimiwa Spika, mara kadhaa timu ya Simba umeialika nyumbani kwako na kutoa zawadi na kula chakula cha pamoja wachezaji wa Simba. Lakini naibu spika wetu juzi tu tumemwalika kufungua mkutano mkuu wa klabu ya Simba, akatoa speech ambayo sasa imekuwa ndio dira ya wanachama wa Simba. Achana na Mheshimiwa Waziri Mkuu ya habari ya TV, yako mambo mengi makubwa anaisaidia Simba. Hii nchi sasa hivi kuna uwezekano, yani sio watu 7, nadhani sasa hivi ni watu 8. Wale fanyeni tafiti yenu vizuri. Fanyeni tafiti yenu vizuri. Sasa nisiwachoshe sana. Mimi nikuombe Mheshimiwa Spika na bunge lako tukufu kwamba muelewe kwamba sisi tumefarijika sana na hili mnaolifanya, na tunaamini nia yenu ni kujenga mpira wa Tanzania. Najua mnaipenda Simba, lakini interest vile vile iwe kuupenda mpira zaidi. Unajua mdogo wangu pale Tony wakati mwingine ananifurahisha. Kuna wakati anakera, kuna wakati ananifurahisha. Tony kwa nafasi yake, masuala ikikwama, sijui watu wetu working permit, wakati mwingine piga Tony, mbona mtu wetu hajapata kibali atacheza huyu? Tony katika hilo hana uyanga wala usimba, anasimamia taratibu na sheria. Katika hilo 100% yuko vizuri. Tony shida yake ni moja tu. Yaani sio Yanga wa kawaida, ni ule Yanga alialia, yani mimi na yeye tofauti zetu, yani hajawahi kuwa, yani ni Yanga wa kupoteza hata ni watu wa Dodoma mna mbunge Yanga jamani. Sio Yanga wa kawaida. Lakini ni kijana ambaye kusema kweli anaonyesha kwamba yeye anathamini kukubali kuja hapa. Mimi kwa mfano, mimi ningekuwa mbunge, of course nitakuwa inshallah. Mimi ningekuwa mbunge leo Yanga wangenialika hapa nisingeweza. Kwa hiyo katika hilo nakusifu, unaonyesha moyo wa upendo. Nimemwambia Rizwani kasema msiba, wakati mimi najua msiba ushaisha. Nimemwambia Mariam mfupi kakataa, sorry Mariam Ditopile kakataa. Wote sasa wewe umeonyesha tofauti. Mimi nikushukuru kwa kuja na sisi, utajifunza vitu vingi na naamini speeches zitakazofuata zitakupa dira. Ile uliosema kwamba nyinyi mlianza, aliita mwenyekiti wa nini? Wa uzinduzi wa nini? Kuna jambo lake alisema mwenyekiti wa hamasa. No, alikuwa mwenyekiti wa bakuli la nchi. Yani anaifoza poza hivi, ni bakuli tu, haina hamasa, ni mwenyekiti wa bakuli la taifa. Huwezi kuiweka kuifanya fanya iwe nyepesi hivi. Hamna hamasa hapo.
When it's up, you don't have to say anything about that. We support our team. The only problem, tatizo pekee, Simba ikifungwa na mtu fulani, hapo sasa, hapo kwa kweli. Sisi hata leo tukifungwa na Namungo tunachukulia changamoto. Jamani, uongo? Lakini tukifungwa na mtu fulani hata haja anajua kwamba sasa hapa sina tokaje uwanja wa Taifa hapa. Uzalendo unatushinda pale sasa. Hasa Tony akitoka anafurahi, anachekelea kwa draw. Maana kwa Simba draw ni kufungwa. Jinsi tulivyo next level. Au sio Haji? Kwa hiyo kwanza nimwambie CEO ana deni la mechi ijayo. Tukisema mechi ijayo sinaeleweka? Maana si mechi zetu mbili tu kwenye ligi. Hizi zingine hizi mazoezi.
Ile mechi nyingine ile tutajaza uwanja 90%, tuwabakizie 10, sio mbaya. Lakini tunataka matokeo. Tunataka ile half time kama safari hii. 2-2. Alafu nusu ya pili tena 2 nyingine. Lakini ndugu zangu niseme, bila Yanga Simba haiwezi kuwepo. Mpira hauwezi kunoga. Uongo jamani? Huo ndio ukweli. Kwa hiyo Anthony, wapelekee salamu watani wetu. Kama hali ni mbaya sana kiuchumi, katika utaratibu wetu tuliowekeana huu, tunaweza haji tukawa tunatoa kidogo subsidy kidogo. Maana lazima wawepo. Au mtakataa jamani? Tupelekee ujumbe huo na kuonyesha kwamba jambo hilo ni jema. Anthony anataka kusema kitu fulani hivi, sekunde 2.
Mheshimiwa Spika, wakati mwenyekiti Mheshimiwa Shangazi anatoa maelezo yake, alizungumza kuhusu changamoto mojawapo alionayo si biashara. Mheshimiwa Spika, mimi nachangia shilingi milioni 1 kwenye tawi lao ili wapate mtaji wa kufanyia shughuli zao.
Tony oye! Kwa niaba yenu nashukuru sana kwa mchango huo ambao utasaidia kuimarisha tawi letu hapa bungeni. Basi niwakaribishe uongozi wa Simba makao makuu mliokuja kujiunga nasi sisi ambao tumefungua tawi letu hapa. Tawi hili liko hapa mjengoni, lakini wana Dodoma wote tawi lenu hili. Karibuni sana kupata huduma zote za kitawi hapa. Karibuni sana. Mwisho, sasa sio nia yangu kutoa hotuba ndefu, niwashukuru sana benki ya Equity kwa kazi nzuri ambayo wanafanya. Ukienda pale benki unarejista na unapata kadi, Visa kadi ya kisasa kabisa, zoezi ambalo mimi nimetoka kulifanya. Unapata kadi nzuri sana ya aina hii. Equity Bank iko pale katikati ya mji. Unakuwa ni mwanachama ambaye sasa uko vizuri, uko next level. Kwa hiyo natoa wito sana tufike pale Equity Bank Dodoma na matawi mengine ya Equity Bank Tanzania nzima, tuweze kupata kadi zetu hizi za kisasa zinazotulink na klabu yetu, ambazo zitahakikisha kila unachokitoa kwenye klabu ile kinafika salama na kinafanya kazi ya klabu. Kwa sababu ni ukweli usiopingika kwamba Simba tunafanya kazi hivi sasa kwenda kuwa ni moja ya klabu kubwa Afrika. Moja ya klabu kubwa Afrika, ikiwezekana klabu kubwa kuliko zingine zote Afrika. Ni klabu chache zinazoweza kujaza washabiki kama Simba inavyojaza uwanja wa Taifa pale. Chache sana Afrika nzima. Hata Orlando ikichezaga anaangaliaga kiwanja kiko cheupe, Orlando Pirates. Lakini Simba inajaza uwanja kweli kweli. Ni moja ya klabu kubwa. Kwa tunaamini kabisa kwamba kupitia mageuzi haya ambayo tunaenda kisasa zaidi, na wametuambia viongozi wetu wa club kwamba kutakuwa na website na information mbalimbali ambazo zitakuwa zinakufikia kama mwanachama, na unaweza ukanunua jezi na vitu vingine kupitia simu yako ya mkononi ukapata original na kadhalika. Basi ni jambo jema, nitoe wito kwa wabunge wote wote kabisa, Tony, Mzee Mkuchika, wote mnaruhusiwa kujiunga nasi ili kuchangia maendeleo ya mpira katika nchi yetu. Bunge hili la 11 limekuwa ni bunge ambalo linapenda sana michezo kwa ujumla wake katika nchi yetu sana. Hata wabunge ambao ni washabiki wa Yanga bungeni wamesupport sana timu yao sana sana kabisa, na wabunge wa Simba ndio kabisa. Lakini pia wabunge wote, kama mnakumbuka, tuliweza kusafiri kwa mara ya kwanza tukaenda hadi Cairo, Misri, kwenda kusupport timu yetu ya taifa kwa wingi kabisa.
Tulienda tukafanya wajibu wetu, tukaongea na wachezaji, tukawapa moyo, ingawaje ulikuwa ushiriki wetu baada ya muda mrefu sana kutoshiriki, tulifikia pale tulipofika. Naamini hata safari ijayo kule Cameroon, ni Cameroon? Naamini kabisa, kwa sababu wote tunarudi, lazima wabunge tutakwenda Yaounde kule, tutakwenda Douala, kwenda kuhakikisha tunaisupport timu yetu ya taifa. Naomba nitambue uwepo wa naibu waziri ndugu Aweso, mwana Simba mwenzetu, na Omar Mgumba sijamuona hapa, lakini yuko miongoni mwetu.